Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri kabisa tulivu na kutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile, kuendelea kupashana, kupeana habari moto, habari kede kede kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi siku zote hizi, lakini kupata wasaa mzuri wa kwenda kusubscribe button nyekundu au kuibonyeza ile button nyekundu, basi nikwambie nenda kaibonyeze, lakini sogea pale mbele kidogo kuna alama ya kengele, nenda ka turn on pale kwa ajili ya kuhakikisha kwa kila new updates tutakuwa tunaziachia hapa, basi utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao mnazipata kwa haraka kabisa bila kupata shida ya kwenda kusearch au shida ya kusubiri kitu gani gani. So unakuwa unaepukana na zile vitu ambavyo vishapitwa na wakati. Kwa hiyo utakapokwenda na kusubscribe na kuturn on notification, utakuwa umemaliza mkataba wako hapo. Kitu cha pekee ni wewe kusubiri kipi Fety Media utakuwa na kipublish siku hiyo ambayo utakuwa umetune Fety Media. Mambo ni mengi sana, tuko na habari za michezo humu. Kwa muda wa masuala ya michezo nikwambia hapa ndo mahala pake. Usikae ukakaa tu kwamba mimi Fety Media ni sababu mimi hawaposti masuala ya michezo. Hapana, tuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na masuala ya siasa. Nikwambie siasa za kibongo na siasa za kinje. Tunajitahidi sana sasa hivi kuboresha vitu vyetu, ili mradi wewe utakayetufuatilia basi uwe proud of us kwa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana ndugu yangu, msione kama na rush, lakini vitu ni vingi, natamani niwaletee vyote kwa wakati mmoja, lakini ndo siwezi, muda unanitupa mkono. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu basi nikuletee kile kitu ambacho nitaweza kuletea kwa siku hii hapa ya leo. Bana, kama ulivyojua katika ile top 3 ya kibongobongo ikiwepo hapo, uwezo kacha kumzungumzia bana Diamond Platnumz, uwezo kacha kumzungumzia Alikiba, uwezo kacha kumzungumzia Harmonize. So let's stick kwa Harmonize. Bana Harmonize bana, kuna kitu ambacho amekifanya au anakifanya kinakwenda kuibadilisha kizazi hiki cha mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania kuonekana kizazi ambacho kinazidi kupambania mziki, kinazidi kutaka kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia mziki, kinazidi kuifanya wawekezaji wengi wengi kutoka katika karia mbalimbali kuja kuwekeza Tanzania kutokana na hii juhudi ambao wamekuwa wakionyesha kuanzia baba yao Harmonize, I mean Diamond Platnumz mpaka kizazi chake na Harmonize, sababu ni watu ambao wametaka kutokuridhika. Kwa sababu ukizungumzia bwana wasanii ambao walikuwa wametoka kipindi hicho wanashine kipindi hicho, pia Harmonize ndo anatoka, ni wengi tu, lakini mambo makubwa ambayo wamezidi kuyafanya kijana huyo amekuwa ni tofauti na watu ambao wako kwenye game almost miaka si 15 au 20, kutokana pia amekuwa ni mtu wa kutaka kuridhika. Unless kama angekuwa ni mtu wa kutaka kuridhika basi tusingemuona huku ambako anakimbilia sasa hivi, kwa sababu siku ya leo katika akaunti yake ya Instagram pale ameshare na wadau wake, fans wake huko Instagram na kuonyesha kwamba soon as possible, I mean kesho mapema au siku wa leo, pale majira atakapobadilika tu atakwenda kuachia ngoma yake hiyo ambayo anakuambia ni ngoma ambayo ni last song, ambayo ni last single song ambayo atakuwa ameitoa akielekea kuachilia album yake. Kwenye upande wa album bwana Harmonize amekuwa sio mchoyo kabisa wa kuachilia album, kwa sababu ukicompare na I mean Diamond Platnumz, sijui ameona soko la album kidogo kwa upande wake linampiga chenga, lakini amekuwa ni mtu wa kupromise sana, mwezi ujao, wiki ijayo, mwakani, lakini mwisho wa siku hatuoni album. Sijui ndo anaandaa album ya kutaka kuchukua tuzo ngoma zote au ni kitu gani, we don't know, lakini tuna focus kwa huyu ambaye amekuwa akitubless kwa album, lakini tumeona pia album zake zikiwa zinafika at least katika zile level za juu zaidi ambazo watu wengi wamekuwa wakipambania ngoma zao kufika huko. So mtu mzima Harmonize ameshuka na kutiririka mengi sana, amekwambia kwa hii ngoma ambayo inakuja bana lazima ifike Grammy. Unajua wasanii wengi ulimwengu mzima, tusiseme tu wasanii wengi, unaweza kusema pengine wasanii wa Bongo, niseme ulimwengu mzima, universal, wamekuwa wakipambania kupata tuzo za Grammy. Doesn't matter yuko wapi, yuko Italy, sijui yuko Congo, sijui yuko wapi, wamekuwa wakipambana sana kufika Grammy, lakini tumekuwa tukipata wale wale kila siku kina watu kutoka US, sijui kutoka UK ndio wamekuwa wakijitahidi kunyakua tuzo za Grammy. Kwa sababu gani? Ni kuhusiana na project zenyewe, kwa sababu pia wanaangalia na budget, wanaangalia ngoma umepokelewaje, mauzo ya ngoma katika digital platform, that's why wanakuwa wanaingia katika hivyo vinyang'anyiro vya tuzo au hizo category mbalimbali za tuzo ambazo wanakuwa wanagombea. So ndugu yetu ametupromise kwamba inawezekana ngoma yake hiyo ambayo amemshirikisha mwanadada kutoka kule nchini Marekani ikawa ni miongoni mwa ngoma ambazo zitaingia katika kinyang'anyiro ya tuzo za Grammy this year. Lakini vile vile pia nikwambie kwamba kuna ngoma ambayo alikuwa ameiachia hapo, ngoma ya Abigail ambayo amehusisha Harmonize, ngoma ya Mili Tu. Tumeona kila siku ikizidi kuchanja mbuga. Before tulikuwa tunaona kama ngoma kama hizi au za maadhi ya uzunguzungu mwingi kibongo zinakuwa hazitembei au mtaani zinakuwa hazipo, lakini finally tumepata ngoma ambayo ni ngoma Yenye kuimbwa Kiingereza and still people wameielewa, wameappreciate, wameifuatilia. Lakini pia licha ya kufanya vizuri tu ndani, tumeona katika pia chati kubwa za ngoma zinazotafutwa on, I mean, kwenye Maboomplay huko, kwenye hii app ya ku app za kustream music, wamekuwa zikiwa zinashika namba 1, 2 na kuelekea huko kutokana na nchi tofauti tofauti kama Kenya tulishika trending pale, Uganda, Rwanda na nchi zingine hapa Afrika. Lakini vile vile nje pia tumeona watu wakifanya challenge ya Me Too, which is very good, na ina show kwamba mziki wetu unapoelekea basi utakuwa ni mziki wa kuheshimiwa, au artist from Tanzania watakuwa ni artist ambao wanaheshimiwa kutokana na kazi nzuri wanazokuwa wanazifanya zinazozidi kupeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya nchi yetu hii ya Tanzania kutokana na muziki. Umeona, tumeona invest kubwa sana wakifanya sasa kwenye muziki yao. That's why tunaona ngoma watu wanakwambia anaweka mamilioni 100 kina Diamond kwenye upande wa kushoot tu video, the whole production ya ngoma pamoja na mziki wenyewe, sound sijui na kitu gani gani, zinakosi pesa nyingi sana. Yote yote kwa ajili ya kutaka kufika level ambazo mziki wetu ukiingia katika competition na miziki ya wenzetu huko nje, basi ikawe inachuana vizuri. Kwa ni vitu ambavyo wameendelea kupambania zaidi na zaidi, lakini licha ya kwamba zile level ambazo tumekuwa tukiwish kama ndugu zetu wa Nigeria walizokuwa nazo sasa hivi, ukizungumzia Nigeria kupewa show kwenye arena fulani huko UK au huko Ufaransa au Uingereza, I mean ndio huko UK, USA, wapi na wapi, imekuwa ni kawaida kuliko wasanii ambao kutoka hii west side ya Africa. Imekuwa ni ngumu sana. Sijajua issue ni language au ni kitu gani, lakini zungumzia wa Nigeria wanazungumza Kiingereza, lakini cha Kiingereza pia ngoma zao nyingi ambazo zimeongozwa kupendwa duniani ni ngoma ambazo pia wamechanganya pia na lugha zao za asili za Kinigeria na ngoma bado zimepokelewa. Kwa hiyo wa Nigeria kwa upande fulani bado hatujawakuta katika hizo level ambazo wapo. So ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze mengi hapo ya kujifunza kutoka kwao, ili mradi muziki wetu ufike level za kina Burna Boy, za kina Asake, za kina Davido, za kina Wizkid, za kina Ayra Starr, za kina Tems, za kina, yani at least ufike sehemu ambazo tutaingia katika hizo tuzo, hata kwenye zile nominees na sisi basi tuwepo, licha kuto kuchukua tuzo hizo kubwa za Grammy, basi na sisi tuwepo miongoni mwao. Sasa tumeona juhudi kubwa wasanii wetu wanazidi kupambana kutaka kufikisha level hizo za kina Grammy, za kina BET. Actually tumekuwa tukiingia ingia, lakini kwenye upande wa Grammy kwa kweli hata kunusanusa imekuwa ni ngumu sana sana. So what we have to do ni kufanya mziki mzuri, wasanii wetu wafanye investment, watafute wa distributors wa mziki huko nchi mbalimbali, wazidi kuwasambazia ngoma zao zipate kufika international, ili na sisi tukae tuje tujivunie wala hata tuzo moja tu ya kuheshimisha hii East Africa. As you know, East Africa imebebwa na mziki wa Tanzania. That's why unakuta Mtanzania ambaye anaiongoza East Africa katika YouTube huko na wapi na wapi, basi ni Diamond Platnumz ndo anaiongoza East yote hapa kwenye upande wa industry hii ya mziki kutoka barani Afrika. Umeona eh? So ni jambo ambalo barani Afrika kwenye upande wa East Africa I mean. So ni kitu ambacho tunahitaji kuvuka boda zaidi, tuingie Afrika Mashariki ya Kati, tuingie Afrika, the world continent, tuingie huko kwa ajili ya kupeperusha mziki wetu, sababu tukishafanikisha hii Afrika tukaiteka yote, I'm sure kwenye masuala ya kuingia kwa sasa kwenye magrammy na wapi na wapi itakuwa ni simple, kwa sababu mziki wetu utakuwa ushatambulika the world Africa. Kwa hiyo ni haya ambayo nilikuwa nimesuzia muda wangu wa Fety Media. Cha msingi ukae karibu na sisi, mambo mengi moto yanakuja. Umesubscribe, kaa hapo, tulia, tupe time yako, utaenjoy, utafurahia, utajifunza mambo yote muhimu utakutana nayo hapa Fety Media. Thank you for your time. Nikuage kwa sasa hivi, lakini tukutane katika next news. Tunakupenda sana.